Shout out kwa wanangu wote wa Simba kwa siku ya jana mmetisha kinoma noma baada ya kuhakikisha kwamba mnaendelea kukaa katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom kwa kuwa na pointi nyingi zaidi dhidi ya Yanga ambao siku ya jana waliondoka bila pale uwanjani. Lakini pia siku ya jana palikuwa mna bonge moja la issue, ni kwamba usiku wa kuamkia jana palikuwa na sherehe nyingine ya harusi ya Alikiba na mke wake Amina Rishki, lakini pia mdogo wake na Alikiba afahamika naye kama Abdu Kiba na mke wake Raida katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Harusi hiyo ilifana zaidi baada ya kuhudhuriwa na watu lukuki akiwemo wazazi wa wanandoa hao, lakini pia watu maarufu pamoja na viongozi wa serikalini akiwemo mke wa rais wa awamu ya 4, namzungumzia Mama Salma Kikwete, lakini pia alikuwepo waziri wa afya Ummy Mwalimu, naibu waziri wa kazi Anthony Luvunde pamoja na waziri wa maliasili na utalii namzungumzia Dr. Hamis Kigwangalla. Vile vile pia mshikaji wa Alikiba ama gavana kutoka mji wa Mombasa Hassan Joho naye pia aliweza kuonekana katika sherehe hiyo ya saiba wake Alikiba. Lakini pia katika sherehe hiyo Waziri Kigwangalla hakukaa mbali, akaamua kutangaza utalii katika sherehe hiyo na kuwataka wanandoa hao wachague sehemu yoyote ya kitalii ndani ya Tanzania waende wakafanyie fungate yao, cause yeye atagharamia kila kitu. Imagine waziri kafika pale mbele kaambia, oe, mchagueni wapi mnataka kwenda, Serengeti, Manyara, Mikumi, Niambie na mimi nitagharamia kila kitu katika fungate hiyo. Lakini pia moja ya tukio ambalo limeweza kuvuta hisia zaidi kwa usiku huo ni pale msanii huyu wa muziki Alikiba alipo surprise wageni, lakini pia kusurprise washabiki wake baada ya kuzindua rasmi kinywaji chake cha kuongeza nguvu maarufu kama energy drink cha MoFaya, na watu waliokuwepo katika harusi hiyo ama sherehe hiyo walikuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukitesti kinywaji hicho kutoka kwa msanii huyu wa muziki nchini Tanzania. Of course now tuna wasanii wetu wanajivunia kuwa na brandi zao. Tumeona wakina Jux wakibrandesha brandi zao za nguo, lakini pia wakina Diamond Platnumz wakitangaza bidhaa zao kama Diamond Karanga, Cheap Perfume, lakini pia vile vile tumeona Alikiba naye kaingia kwenye biashara rasmi ya burudani kwa kueleta kinywaji cha kuongeza nguvu energy drink. Imagine unakula Diamond Karanga alafu huku unashushia na energy drink. Yo, hii ni 5 Trending ya Bongo5. Mimi naitwa Lati Latty. Kaa nasi katika mitandao mbalimbali, Instagram, Facebook, Twitter kwa kuandika Bongo5, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Vile vile kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com.